Mwambie jirani yako, acha kulia unapopata mateso.
Acha kulia unapopata mateso.
Hivi mbona hujaja kanisani? Yaani leo ndio nimeumwa kabisa. Yaani maumivu nilionayo yamenifanya kumbe siku ya maumivu ndio uje kanisani, kwa sababu shetani anakubakiza nyumbani aende kukandamiza kusigine. Haleluya.
Amen.
Anasema watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausio yako. Pamoja na kwamba watakutega wachawi, pamoja na kwamba watakutendea maovu, lakini hutakiwi kuacha njia ya Mungu. Lazima uifate kama inavyotakiwa. Wengi wanapotegewa mitego baada ya kumfuata Mungu wanaenda kwa mashetani, kwa mashetani. Ndio shida inayowaponza watu wengi. Na Mungu anaacha makusudi. Atakupimaje kama unampenda? Anaacha kidogo kwanza uminywa, angalie tumaini lako liko wapi. Ndio wengi hapo tunaferi. Nilikuwa nawaambia kila siku, hata mchungaji unayemuona, Mungu anaweza wakaja wengi kanisa, alafu baadaye anawatoa yeye mwenyewe. Au imani yako una nguvu au unapenda pale, yaani unampenda Mungu pale vinapokuwepo tele, vikiisha Mungu unampenda au umpende, anafanya makusudi kuangalia moyo wako. Ushangaa uombi tena. Sasa Mungu kama ndio hivyo basi. Wakija watu kuwashauri washauri. Nimezoea kushauri, kuombea, naombea mkutano wenye watu 10,000, sasa hawa wawili hata tu. Mungu wewe hamna. Kumbe Mungu anakupima, kumbe ndivyo ulivyo. Sasa utanyokea na hao wanne hao hao. Utapiga mkutano wanakuja wanne hao hao. Kwani ameshindwa kuachilia watu waje? Lakini alishajua moyo wako unapenda. Ukijaribiwa una moyo mgumu wa kujaribiwa. Anasema utakuwa na nguvu wakati wa kujaribiwa kwako. Ushindi unakuja pale unapojaribiwa alafu ukapambana. Mungu anafurahi sana. Na Mungu anapenda mtu jasiri. Sio jasiri Mungu hakutumii. Hebu jifunze kwa Musa. Musa, Biblia inasema alipokaa kwa Farao, akala chakula cha kifalme, akaishi kama mfalme. Maana yake angeweza kusahau yote. Lakini alipopata story nzima kwamba yeye pale sio kwao, wewe uliokotwa na jina ukaitwa Musa, maana yake uliokotwa kwenye maji, hapo sio kwenu. Baba yako na mama yako wako huko ndio wanaponda kokoto kule na kufanya kazi ngumu. Musa anasema nilipokaa nikafikiri, nikaona hapa ninapokaa sio sahihi mimi kukaa wakati ndugu zangu huko wanateseka. Akaamua kuasi, akaviacha vinono, akaacha falme, akawafuata maskini. Alipoenda huko akakuta Misri anapigana na Mwebrania. Yeye katika kuamua kwake alikuwa ajua, yeye alifika na kupiga kichwani akaua, afu mchanga akafukia. Mwebrania akasema, hii ujasiri jamaa ametoa wapi? Kesho yake aliporudi akamwambia, umerudi tena uje uue mtu kama jana ulivyoua. Musa akajua yamesanuka hapa, akakimbia. Kwa nini Mungu hakuacha kumtumia Musa? Alitaka kuona ujasiri wake. Mungu anataka akuone ujasiri wako akuponye. Ndio, anataka aone ujasiri wako. Una shida uko vile vile, hauna shida uko vile vile. Mungu akishaona uko hivyo hivyo anakupa na kile unachotaka na kile ambacho kuomba unapewa. Ndio kanuni ya Mungu. Na Mungu afanye awape hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Mungu akupatie. Una ubadiliki. Unavyo ubadiliki, msimamo wako ni huo huo kwa Mungu Baba. Unamwambia Mungu, pamoja na kwamba leo nimelala njaa, lakini najua wewe ndio uliyeniumba, utaniponya tu. Iko siku utanitoa kwenye mateso haya. Mimi najua, ndio, najua. Wakati unajitia moyo namna hiyo, Mungu anaibuka pap, anasema huyu ndio mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye. Pokea kwa jina la Yesu. Unashangaa unavyo.
Amen.
Sema fire.